Kwenda kwenye sekondari ya Bwiru kuona namna ambavyo wamejipanga kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wamefanya vizuri. Nimeenda kwenye shule ya msingi nako wamejipanga, tumeona wanafunzi wa darasa la kwanza. Tumeenda sekondari tumeona, na baadaye tumekuja katika wilaya hii ya Nyamagana. Tumetoka katika shule ya msingi Kanemwa, wanafunzi madarasa tumekagua, wanafunzi wapo wa kutosha, na imekuwa ndio shule ya mfano kwamba wanafunzi maoteo na namna walivyokuja wale wamefanya kazi kubwa, wanafunzi ni wengi kuliko matarajio ambayo tulikuwa tumeyaweka. Lakini tumekuja hapa, bahati mbaya mvua inanyesha, lakini nimepokea taarifa. Lakini kikubwa nisisitize msukumo, ushawishi, ufuatiliaji wa wanafunzi waweze kuripoti. Leo ni tarehe 9, shule imefunguliwa tarehe 8. Leo siku ya pili, katika wanafunzi 223 wameripoti 71 sawa na asilimia 31.8. Sawa, ni shule iko mjini na mjini kuna viashiria vingi. Moja ni watu kuamini kwamba amefaulu shule ya serikali, nitampeleka katika shule ya binafsi. Lakini tuyajue kwa haraka, waliochaguliwa tuna adresi zao, tujaribu kufuatilia wako wapi na nani bado anaweza kuja katika shule hii. Inawezekana hawa tunaongelea kama hawajaripoti, kumbe watu wameamua kwenda shule za binafsi. Hakatazwi mtu. Lakini sasa sisi ambao tupo kuanzia uongozi wa kata, kamati ya shule, idara ya elimu ifuatilie wanafunzi wote waliochaguliwa kwenda katika shule za sekondari kidato cha kwanza za serikali, wajue kwamba wanaotakiwa kwenda katika hizo shule wawepo shuleni, na wale ambao mwajue ambao wamebadilisha maamuzi ya kwenda katika shule binafsi. Hilo ndo la msingi, ili tuanze pamoja katika ratiba iliyopangwa. Lakini kikubwa ni washukuru kwa kazi kubwa mlioifanya ya kusimamia ujenzi wa madarasa katika wilaya yenu. Lakini pia kwa Nyamagana ni wilaya ya mfano kwa maana ya jiografia, hali ilivyo, upatikanaji wa maeneo. Nyie kuamua kujenga magorofa katika wilaya yenu ni uamuzi mzuri. Kwa hiyo kwa kukamilisha miundombinu ni jambo jema, lakini pia tulibakiwa na shule moja ya mbunge kwa jina lake Stanislaus Mabula, ilikuwa haijasajiliwa na tamka rasmi imesajiliwa. Kwa hiyo katika mkoa wa Mwanza tulikuwa na shule tatu hazijasajiliwa: Misheni kule Sengerema na kule Mlimani na Stanislaus Mabula. Afisa elimu wa mkoa amenihakikishia kwamba shule hizo zimepata usajili. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza hatudaiwi, shule zote zimesajiliwa. Kwa hiyo wanafunzi waanze shule, waanze masomo, na tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi tunakumbuka zamani ikifika muda huu ni msaragambo. Msaragambo, yaani mzazi anafuatiliwa na migambo, watu wanaambiwa twendeni mkajenge, kuna hiki hakipo, leteni madawati, lakini yote ameyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kazi ya wazazi na walezi ni kupeleka watoto shule, na mimi nimeenda huko.
Nimeona kijana mmoja jasiri sana na mama yake, ni shule ya msingi, hana uniform lakini karipoti, yuko pale. Sasa mama yake fundi anashughulikia kaptula, shati linashughulikiwa, jamaa yuko shule. Safi kabisa, naambia huyu yuko shule, kwa hiyo uniform anapata. Kwa hiyo na sisi watu wa idara ya elimu na wakuu wa shule katika mkoa wa Mwanza, shule ya msingi na sekondari, msiweke vigezo vitakavyowafanya wengine kukosa kuripoti shule. Maana unaweza ukafika tu, sisi tumesema elimu bure, hamna malipo, lakini mtu akajianzishia tu pale, hana sweta, hana kiatu, hana hiki, kuripoti shule, utakukwamisha. Kwa hiyo msiweke vigezo hivyo ambavyo mwisho yote vitawanyima fursa watoto kuripoti, ya kuhakikisha tunafungua shule kwa tarehe zilizowekwa na wanafunzi wanakuwepo shule. Mkazo sasa kwa sasa ni ufuatiliaji wa wanafunzi waliochaguliwa kuona kwamba wanaripoti shule.
Mkoa, na mimi nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru, lakini pili kukupongeza kwa ziara yako nzuri ambayo ni wake up call kwetu, lakini kwa watumishi wa sekta ya elimu kuhakikisha kwamba kipindi hiki ambacho watoto wanatakiwa kupokelewa na kusajiliwa mashuleni, basi wapokelewe bila vikwazo, ili kuhakikisha malengo ambayo tumeyakusudia na serikali imeyaweka kupitia ilani yake ya uchaguzi yanatimia kwa vitendo. Kama ulivyosema, naamini wenzangu wamepokea maelekezo. Tutaendelea na sisi kukumbushana na wataalamu kuhakikisha kwamba watoto wetu wote ambao wamepangwa kuripoti, wale ambao hawana sababu za msingi, basi wahakikishe wamefika shuleni. Vinginevyo tukushukuru sana, na kiukweli mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikushawishi tuje hapa ili uje uone kazi ya magorofa iliyofanywa hapa. Ni kazi nzuri inavutia, na hata mwenge ulipopita hapo ulifurahia sana jengo hili. Kwa hiyo naamini ni mfano na mwanzo mzuri ambao utatupeleka kwenye dira hiyo. Tunakushukuru. Kama nilivyosema kule, kila mmoja kwa nafasi yake kiukweli wamewajibika, na naamini tunakoenda tutaenda vizuri zaidi. Nikushukuru sana na
Uji shule nzuri bwana. Jamani, nimehakikisha mwenyewe mkuu wa mkoa anagawa uji, shule imejiandaa. Wameisha.